SGR wakifanya utani kuna mtu atatumbuliwa, kwa sababu unajua ni mradi ambao umechukua fedha nyingi sana za Watanzania. Kwa hiyo hawataki kufanya utani wa aina yoyote, kwa sababu Watanzania wanataka kuona huu mradi ukiendelea kwa muda mrefu ili uweze kurudisha, hata kama hutarudisha hela yote ambayo imewekezwa pale, lakini Watanzania waone kuna chochote kinarudi.
Of course.
Kukiwa na huu hujumu uchumi, mianya hii ambayo inaonyesha hela haziwezi kurudi. Moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya automatic kuanzia sasa hivi, kunatakiwa kuwe na kadi za SGR. Si kama unanielewa Adela. Hizi huo utaratibu unaozungumza Oscar ndio huo. Kwa mfano ukienda Dubai hakuna mtu anayekukagua kwenye treni ukipanda.
Unajikagua mwenyewe.
Kuna kadi pale chini, kuna kadi zinauzwa ambazo wewe unaweza kuweka hela hata ukiwa uko nyumbani.
Safi.
Una punch.
Unaweza kuingiza hela kwenye kadi yako ukafika. Ukifika sasa angalia jinsi ilivyo Adela. Hamna kukata tiketi.
Unafanyaje sasa?
Na ndota na kuelewesha sasa. Wanachokifanya wao, ile kadi yako ina hela. Ukifika una punch. Ukienda pa kituo unachoshuka ukipunch ile kadi automatic mtambo unakata hiyo nauli yako ambao umetoka Dar es Salaam mpaka Ruvu, inakata hilo buku. Ukishukia Morogoro inakata nauli ya buku automatic.
Safi sana.
Usipokuwa na hela kwenye kadi hautoki. Na kwa wenzetu ni aibu.
Tabaki Morogoro.
Kuna siku moja mimi nilitaka kumsaidia mzungu mmoja hivi, alikuwa sijui amejichemsha Dubai.
Wewe umsaidie mzungu?
Nikajaribu kumpa kadi yangu, akifanya haikubali.
Jana na leo. Jana na leo.